Habari zenu
Tunazo.
Hii ni Uwahabi
Kikangoni.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani Uwahabi Kikangoni, ikiwa ni mwendelezo tu wa kuendelea kukaanga zayuni hili pamoja na mazayuni wenzake au genge lake pamoja na walokole wenzia ambao wameungana kwa pamoja kuendeleza kupoteza na kupotosha jamii, kuwaingiza katika chama na genge hili la kiwahabi. Kama ilivyo kadri tunasema sisi mwendo ni ule ule, ikifikia muda wa kuchukua mafuta yetu sisi, maana yake sasa mawahabi ambao wao ni mazayuni ambao wamejipanga, basi wajue kazi itakuwa si ya kitoto. Sasa hivi unachukua mafuta yako wewe mwenyewe unayokuja nayo ndio yanatosha kabisa kukukaanga na ukawa umetosha kabisa kuweza kumaliza na mambo yakawa ni mazuri kabisa. Na Dr. Saidna Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali yuko sambamba kabisa hapa kwa lengo la kuendelea kukaanga kila panapotakiwa kukaangika, basi utakaangwa kisawa sawa na mambo yatakwenda vizuri kama utapokelewa kadiri unavyokuja. Ukija kimbugila mbugila kama namna ambavyo tunavyomuona zayuni hili la kiwahabi linavyokuja kimbugila, basi nawe utapelekewa sawa sawa na ufahamu, sawa sawa na maarifa ambayo uko nayo. Ikiwa ni madogo kama unavyomuona zayuni hili, basi utapelekewa kwa idadi ya namna ulivyo. Muda huu ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko na afya bora kabisa, na lengo ni kwa ajili ya kuendeleza kikaango kwa zayuni hili la kiwahabi, lakini pia lokole hili la kiwahabi pamoja na genge lake, pamoja na jopo lake, pamoja na watu wake. Ikiwa tu tulivyo tunaendelea kutafuna kila alipokuja anatafunwa kikweli kweli. Na kwambieni tu kwamba sasa zayuni hili limekuja tena kwa mara nyingine na likidai na kutoa eti alafu Sheikh Yusuf Diwani wiki nzima kumjibu huyu.
Bado tunakupa wiki, na ukishindwa baada ya wiki tutakuja kuzungumza mengine ambayo yatanasibiana na kushindwa kwako.
Akiamua cheke. Kwa kweli unaona kama kituo kikubwa sana ambacho kinachoendelea kwa zayuni hili la Kiwahabi, eti amekuja na kujimambafai.
Allah.
Sasa tunakwambia hivi, sisi kama kawaida, ukitoa asubuhi, jioni wanaume wapo kazini, na ukitoa jioni, asubuhi vidume wapo kazini, na inaitwa bandika bandua, hatukuachi, bega kwa bega, sako kwa bako, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Zayuni hili la Kiwahabi, lokole hili la Kiwahabi limekuja likatoa porojo zake, na haswa tu kwa uchache na uelewa, lakini pia nachokiona zaidi ni kile kirusi cha kansa ya Uwahabi kimetafuna katika sehemu ya ufahamu wake, anachokiona na anachokizungumza, unakuta ile sehemu ya ufahamu wake tayari umekwisha malizika, haoni anachokiona isipokuwa ataona madudu, na hakuna anachokisoma isipokuwa atasoma na kutafsiri madudu.
Yallah. Naam. Naam. Sahih. Sahih.
Kwa sababu gani? Wale wadudu ambao wameshatafuna katika sehemu ya ufahamu wake yamekwisha tawanyika kila kona katika mwili wake.
Sahih.
Sasa basi, huyu bwana kaja akatoa wiki nzima akatoa wiki nzima ujipange kumjibu.
Naam. Aywa. Sahih.
Sasa nikamfuatilia alipokuja kusimama na palipomchanganya sana na kutoa wiki nzima kwa uchache wa maarifa yake yeye, anataka kuona nawe basi una nafasi ile kwa uchache wake yeye. Sasa anatazama kwa ule uchache ambao yuko nao yeye, anahisi na watu wengine wako vile vile.
Vile.
Sasa basi, neno ambalo lililomchanganya sana, neno ambalo yeye mwenyewe kalisoma al-alina,
Alalina, sawa.
ndio neno ambalo limemchanganya haswa, namna ambavyo ulivyolifasiri kwamba neno hili yeye kalisema malaika wa juu,
Sahih. Sahih. Kwa
si kwa ukasema hapana, hawa ni malaika watukufu, likamchanganya na ndipo alipoanza, na tuseme ndio topiki yake iliposimama hapo mpaka alipomaliza.
sahih. Sahih.
Tunataka tujue sasa, katoa homework ya maswali matatu. Naomba nitazame kidogo wa maswali ili tuanzie hapo kwenda katika utaratibu wetu namna mambo yalivyo.
Sahih.
Akaja akasema baada ya kuitoa wiki yake, akasema hivi, anataka dalili.
Sahih.
Yusuf Diwani, utuletee dalili ya malaika al-alina wameumbwa na nuru, kwa utoe ushahidi kwa hadithi, Qur'ani au maneno ya wana wa vioni kwamba malaika wameumbwa na nuru.
Wavioni, sahih.
Akatoa homework ya swali la kwanza.
Sahih.
Akaja akasema malaika wameumbwa, akaja akasema kwa pia, lakini maneno ya tasawufu wao wanasema wapo malaika wameumbwa na vitu vingine. Anataka ushahidi kuonesha kwamba vitu vingine ni vitu gani.
Sahih.
Ye mwenyewe akatoa mfano, akasema ameumbwa kama na hewa, maji na mfano wa hayo.
Sahih.
Akaja akasema tena swali lingine, umetoa wapi haya maneno? Anakuuliza, umetoa wapi haya maneno?
Nauliza mimi.
Malaika al-alina wameumbwa na nuru. Swali hilo.
Sahih.
Akaja kaendelea tena akasema malaika walioamrishwa ni wale ambao walioamrishwa kumsujudia Adamu ni wale ambao walioumbwa na vitu vingine na sio wale walioumbwa na nuru. Je, haya maneno umeyapata wapi?
Wapi?
Sasa Diwani tuletee dalili inayothibitisha kwamba kuna malaika wameumbwa na vitu vingine ambavyo sio nuru. Atuletee dalili iliyomjuzisha kufasiri alina kwa malaika, kwa maana ya malaika walioumbwa kwa nini? Kwa nuru. Atuletee dalili. Ni hii tafsiri ya alina kwa maana ya malaika walioumbwa kwa nuru, umetoa wapi wewe shehe wa kisufi? Kumbe walioamrishwa kumsujudia Adam hawakuwa malaika wote. Walioamrishwa kumsujudia Adam ni malaika walioumbwa na vitu vingine, sio nuru. Wale ndio walioamrishwa. Ndio maana Ibilisi hakukusujudia, kwa sababu yeye alijiweka kwenye jumla ya wale malaika ambao wameumbwa kwenye nuru, ambao hawakusudiwa kusujudu hapa. Hii ndio fasiri iliyo kwenye hichi kitabu, ndio maelezo yaliyomo kwenye hichi kitabu. Sasa tunamtaka tuletee ushahidi.
Tayib. Naam, ndugu zangu, Pamoja na Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Hapa sasa mimi ndo nilipokuwa napataka, na siku zote tuna maneno ambayo huwa tunasema ukitaka jambo nenda kwa mwenye jambo lake, mambo yatakwenda sawa.
Jambo lake.
Sasa hivi anaofanya huyu bwana huyu, hili Zayuni la Kiwahabi ndo vizuri hasa, na ndio hasa tulivyokuwa tunataka. Pale ambapo utaona kuna maneno umeyasoma yakakuchanganya, haujayaelewa, tutafute walimu tukuelekeze kama ulivyofanya. Umeuliza maswali mazuri sana, lakini cha ajabu katika maswali yake akatoa wiki nzima ajibiwe hayo maswali yake.
Naam.
Mimi namwambia, yani katika maswali ambayo ni dhaifu kuliko hata nyumba ya buibui, hakuna kama hayo maswali.
Naam.
Lakini kwa sababu yeye uelewa wake na akili yake ni ndogo na kirusi cha uwahabi kimeshatafuna ufahamu, anaona ni bonge ya maswali na hayajibiki na hayana namna ya kutokea. Inna auhana albuyuti labaitul ankabut.
Baitul akabuti.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kama kuna kitu dhalili, basi nyumba ya buibui ni dhalili sana, kwa sababu inatofautiana matirio yake yanayoendea mle ndani na matirio ya nyumba za viumbe wengine.
Dhalili zaidi.
Ndio jinsi ambavyo ilivyo katika ubongo na uelewa wa Zayuni hili, ni kama nyumba ya buibui.
Buibui tu.
Ni hatari sana katika mazingira. Allah amnusuru yeye pamoja nasi insha Allah.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Sasa leo mimi nitasimama kama mwalimu na nitakwenda hatua kwa hatua ili watu waweze kuelewa, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwalimu Kuelewa
Katika maneno aliyoyaleta yeye mwenyewe, naamini 100% maneno haya ameyasoma, ametafsiri, lakini hakuyaelewa 100%.
mwenyewe. Tayib.
Kabla ya kuanza kwenda kwenye aya, kabla ya kwenda kwenye hadithi, kabla ya kwenda katika maneno ya wanavioni, tena masalafu salihi, swali ni moja, haya maneno kayaelewa kweli huyu? Majibu utapata haya maneno hajayaelewa.
Hajayaelewa
Kwa hiyo tuna wajibu sisi kama walimu kwanza tumueleweshe na kumfundisha kutokana na maneno haya, alafu tukiona kuna haja sasa ya kwenda kwenye aya na hadithi, ndipo tutakwenda tukiona haja hiyo ipo, kwa sababu kuna baadhi ya wakati maneno yanaishia hapo hapo tu, habari inakuwa imekwisha, jambo lishaeleweka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
hadithi ipo.
Alisoma maneno haya ambayo aliyaleta yeye mwenyewe mwanzoni kabisa, akasema wa dhatul haqqi jami'atu lididdain, kisha akasema khalaqal malaikata alalin. Mimi nikasema neno hili alifasiriki wa juu, neno hili kwa hapa lilipokaa, kwa hapa lilipokaa linafasirika.
Lilipokaa
Hii ni natu lilmalaika, ni sifa ya malaika.
malaika
Annatu yatba'u lman'ut, yani kanuni jinsi ilivyo kwa mujibu wa watu wa nahwu wanasema sifa huwa inamfuata aliyo anayesifia, fi rafihi, katika rafi yake, wa nasbihi, na katika nasbi yake, wa jarrihi, na katika jarri yake.
sifiwa
Sasa neno lipokuja almalaikata alalina, unapata wazi kabisa hii ni sifa ya malaika, na hiyo ni ismul fa'il, ni jina la mtendaji katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Malaika mtendaji. Tayib.
Yeye akaja akasema hapana, Yusuf Diwani amefasiri kwamba alalin manake malaika watukufu. Haya maneno sio sahihi kabisa. Hebu twende kwanza tukawaone wafasiri wa Qur'ani. Akamtazama al-Imamu al-Qurtubi, akaenda kumtazama na al-Imamu Tabari katika maneno ya Allah yanayosema ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai astakbarta am kunta min al-alin.
Ai istakbarta binafsika hina abaita sujuda li Adam, ulifanya kiburi mwenyewe kipindi kile ulipokataa kumsujudia Adam. Am kunta min alqaumi alladhina yatakabbaruna, au ulikuwa wewe ni miongoni mwa watu au qaumu ambazo zinaita kiburi. Fatakabbarta lihadha, kwa sababu hiyo ndio ukaita kiburi. Huyo ni Qurtubi.
Hapo hakuna alina, hajatafsiri maana ya alina kwa maana nyingine zaidi ya kiburi.
Katika jambo ambalo namsikitikia sana Zayuni hili la kiwahabi pamoja na genge lake ni pale ambapo wasipojua siyaqul kalam. Siyaqul kalam, kwa maana kutojua siyaqi ya maneno inawapelekea sasa hawajui neno gani likikaa mahala gani linakuwa na maana ipi.
Gani?
Hawajui linapohama likaenda katika sentensi nyingine linabeba maana nyingine. Hilo ndilo tatizo kubwa la mazayuni hawa wa kiwahabi, na ubongo wao umeliwa katika hali za namna hiyo. Sasa sikiliza maneno Allah anasema, ma manaak, ni nini ambacho kilichokuziwia ewe Ibilisi, antasjuda lima khalaqtu biyadai, kumsujudia yule ambaye nimemuumba kwa uwezo wangu. Kwa sababu hata hii yadai sio mikono miwili kama inavyofasiriwa, sio kabisa. Hili ni neno ambalo urida bihi alghir, imehitajika kwa neno hili. Maana nyingine ni katika maneno ya tauria haya katika mazingira kama haya. Kisha akasema astakbarta, wewe Ibilisi umefanya kibri wewe, am kunta minal alin, au wewe umekuwa miongoni mwa wale waliojikweza, waliojitukuza, ukawa katika hali ya namna hiyo, na hapa waliojinyanyua katika hali za namna hiyo, katika mazingira kama haya.
Waliojinyanyua. Haya.
Ndiyo maneno ambayo yaliyosema. Sasa yeye akaleta maneno tafsiri ya Al-Qurtubi, ni tafsiri iko sahihi, wala haina shida hata kidogo katika hali za namna hii.
Shida
Akasema ai, maana yake istakbarta li nafsik, umefanya kibri kwa nafsi yako, hina abaita sujuda li Adama, pale ambapo ulipokataa kumsujudia Nabiyullahi Adam.
Adam.
Am kunta min alqaumi alladhina yatakabbarun, au umekuwa wewe ni katika wale, yeye akasema ni katika watu au kaumu ambayo mnaofanya kiburi. Fatakabbarta lihadha, ukafanya kibri katika amri yangu hii ya kumsujudia Adamu katika hali za namna hiyo.
Adam.
Hapa kwanza, kwa mwenye akili sawasawa, lazima afungue kwanza masikio yake. Kwanza anayeasi ni huyu, ni mmoja tu.
Mmoja.
Anayekataa kumsujudia Adamu ni huyu, ni mmoja tu.
Mmoja.
Lakini Al-Imamu Al-Qurtubi anasema am kunta min alqaumi alladhina, au wewe umekuwa miongoni mwa kaumu ya wale ambao yatakabbarun, wanaofanya kibri.
Kibri
Ni kina nani hao wanaofanya kibri na Ibilisi, wakati anayeasi ni mmoja tu na hakuna mwingine anayeasi katika hali za namna hii?
na Ibilisi. Je, hao wanaotajwa wengine wako wapi?
Lakini wapi katika hali za namna hiyo? Hapa sasa ndio maana tunasema hili zayuni la kiwahabi na mawahabi wenzake hawana wanachojua, wanakurupuka mno. Hapa kuna vitu vinavyoitwa amkunta minal qaumi, hii inaitwa madhi mudhari'ul inshaiya.
Inshaia.
Maana yake ni nini? Katika wakati unakataa kumsujudia Adam ulikuwa peke yako, lakini uko mbele watakuja viumbe wataungana na wewe katika matendo yanayofanana na matendo hayo ya kufanya kibri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hata kuwafanyia kibri baadhi ya viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Ndio maana ya kusema am kunta minal qaumi alladhina yatakabbarun. Hii inaitwa madhin mudhari' al-inshaiya.
Mudhari'i inshaiya.
Njoo darasani wewe, acha mambo ya mauzauza katika hali za namna hiyo.
Tayeb.
Lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo akaeleza tena tafsiri ya al-Imamu Tabari, maneno safi kabisa, wala hayana tatizo kabisa.
Ukija ukiangalia tafsiri ya Tabari, wa qawluhu, anasema astakbarta yaqulu li iblis ta'azzamta an sujud, yani umejikweza wewe ukakataa kusujudu li Adam, kumsujudia Adam, fatarakta sujuda lahu, ukakataa kumsujudia istikbaran alayhi, kwa kumfanyia kiburi Adam. Walam takun min almutakabbirina alalina qabla dhalik, na wala wewe kabla ya ile amri haukuwa katika watu wenye kiburi wala wenye kujikweza kabla ya amri hiyo. Hii ni maana ya kwanza ya astakbarta. Am kunta min alalin, sahihu alin, ndio mahali shahid. Am kunta min alalin, Yaqulu am kunta kadhalika qablu dhu uluwin wa takabburin ala rabbik, au wewe ulikuwa kabla ya hapo ni mwenye kujikweza na mwenye kiburi juu ya Mola wako. Hizi ndio tafsiri za wanachuoni wa tafsiri,
Akaelezea akasema, wa qauluhu, na maneno yake aliposema istakbarta, yaqulu liiblis, anasema kumwambia Ibilisi, taadhamta ani sujudi li Adama, umejitukuza ukaacha. An ina maana ukaacha kumsujudia Nabiyullahi Adam, na mbele ikaja akaeleza hii ani imekusudiwa nini. Fatarakta assujuda lahu, ukaacha kumsujudia Nabiyullahi Adam istikbaran alaihi, kwa ajili ya kutengeneza kiburi katika hali za namna hiyo.
Kibri.
Walam takun minal mutakabbirina alalin, na wala haukuwa ewe Ibilisi miongoni mwa wenye kiburi na wenye kujitukuza, wenye kiburi na wenye kujikweza katika hali.
Wenye kujitu.
Mbona ukuwa hivyo katika hali za namna hiyo? Akasema mahalu shahidi ni hapa sasa. Alalina, maneno haya alalina, yaqul, anasema am kunta kadhalika qablun dhu uluwin wa takabburin ala rabbik. Naona mambo. Akasema au umekuwa kabla ya hapo dhu uluwin, sawa, ni mwenye kujikweza, watakabburin, na mwenye kufanya kibri, ala rabbika, kumfanyia kibri nani?
Kujikweza. Kibri.
Mola wako, katika hali za namna hii. Sasa maneno yana shida gani?
Hana shida.
Alalina, mahala ilipokaa hapa haina shida wala haina tatizo kabisa.
Hana shida.
Kwa mujibu alivyosema al-Imamu al-Qurtubi, ikihama kwenda katika maeneo au katika baadhi ya sentesi inaweza kubadilika maani kutokana na siyaqul kalam katika hali za namna hii. Sasa huyu anachoshangaa hapa ni nini? Anachokishangaa ni nini yani hapo? Hata sijamuelewa, anaona kama ni mtu ambaye anarukaruka tu ambaye haeleweki anachokusudia ni kitu gani katika hali za namna hiyo. Cha ajabu sasa akaja akasema, anga sikiliza sasa tafsiri za masufi. Tafsiri za kisufi. Sikiliza tafsiri za kisufi. Astakbarta am kunta minal alin. Sawa? Umefanya kibri au umekuwa miongoni mwa wenye kujikweza. Sikiliza tafsiri za masufi. Tafsiri za masufi.
Za masufi.
Haya, tunasikiza sasa tafsiri za masufi. Unasemaje? Hebu sema kwanza hapo nikusikilize.
tafsiri za kisufi hizi hapa, tafsiri za kisufi, kwa sababu huyu bwana ameelezea maana ya alina hapa baada ya kusoma hii aya, akasema astakbarta am kunta min alalin, kisha akasema walalun humul malaikatu almakhluquna min an-nur. Kwa hiyo maana yake hapa Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anamuuliza Ibilisi, astakbarta, je, umeleta kiburi? Am kunta min alalin, au wewe ulikuwa ni miongoni mwa wale malaika walioumbwa kwa nuru? Ndio maana ya alin hapa. Sielewana vizuri eh? Kwa hiyo huyu bwana anafahamu alin akisema almalaikatul alin anakusudia malaika walioumbwa na nini? Na nuru. Kisha akaendelea akasema alalin, akasema kwamba walalun humul malaikatu almakhluquna minan nur, minan nuri alilahi, katika nuru ya kiungu, kalmalaki almusamma bin nur, kama vile malaika anayeitwa an-nur, wa amthalihi, na mfano wake, wa baqi almalaika, na malaika wengine wasiokuwa hao walioumbwa kwa nuru, makhluquna min al-anasir, hao wameumbwa na vitu vingine, min al-anasir, yani maji, udongo, hewa. Malaika wengine wameumbwa na hivyo, makhluquna min al-anasir, wa humul ma'muruna bisujud, na hao ndio walioamrishwa kumsujudia Adam. Wa humul ma'muruna bisujud li Adam, hao ndio walioamrishwa kumsujudia nani? Adam.
Aze ndugu yangu bwana, yani unanifurahisha sana. Na ninaposikia tafsiri ya masufi, kinachonifanya tu ni kwamba najiuliza Kwa tafsiri hii na tafsiri wewe ndio tafsiri ya kuchukua watu wiki nzima hii.
Shangaa. Sasa mimi nimwambie katika hali hiyo, kwa tafsiri yenyewe hiyo, hata sekunde moja unaweza kuitafuna mara moja ukamaliza kazi na mambo yakaishia hapo hapo. Kwanza labda mimi nikufahamishe, ukitaka kuyafahamu maneno ya watu wa tasawufu lazima uwe kwanza na vitu vinne ambavyo ni mujarab sana, vinatakiwa uwe navyo. Kama hauna vitu hivyo, basi maneno ya watu wa tasawufu nitakupa miaka 300 huwezi kuyafahamu kabisa. Ile ile miaka waliolala Ashabul Kahfi, na nitakuongezea na miaka 9 inakuwa 309, huwezi kuyafahamu maneno ya watu wa tasawufu kama utakuwa vitu hivi vinne hauna. Mmoja, kuna vitu vinavyoitwa durarul mabani. Maana yake mifumo ya majengeo ya maneno ambayo wanayoyatumia watu wa tasawufu. Lazima kwanza uwe na maarifa ya durarul mabani, kwa maana mfumo na mzunguko wa majengeo wanayoyatumia kwa majengeo hayo katika maneno ya watu wa tasawufu katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika, jambo la pili, lazima uwe na kitu kinachoitwa jauharul maani, kwa maana jauhar ambayo bila shaka itatengeneza maana iliyokuwa bora iliyokusudiwa na watu wa tasawufu katika hali za namna hiyo.
Tasawuf,
Jauharul maani, lazima uwe unajua jauharul maani katika maneno haya ni nini. Ukikosa kitu kinachoitwa jauharul maani katika maneno haya, basi bila shaka wewe utaleta mauzauza na hutoyaelewa maneno ya wanavyoni wa kitasawufu.
tasawuf,
Ndio maana nasema nakupa miaka 309, ile ile miaka ambayo waliolala Ashabul Kahfi, huwezi kuyaelewa maneno ya watu wa tasawufu kama hujui jauharul maani. Lakini kitu cha tatu, kuna kitu ambacho kinachoitwa rumuzun khafia, kwa maana kuna alama zilizojificha katika hali za namna hiyo.
jificha,
Haya ni majambo yanapatikana katika ilmu ya watu wa tasawuf.
tasawuf,
Rumuzul khafia ni nini? Lau kama wewe utakuwa hujui kitu kinachoitwa rumuzun khafia katika hali za namna hiyo, maana yake nakupa miaka 309 hakuna chochote utachongamua wala kuambua kupitia katika maneno ya watu wa tasawufu katika hali za namna hiyo.
tasawuf.
Na jambo la nne ni sha'nu kalamihim, yani katika jambo la maneno yao al-ishara.
Tayeb,
Maneno ya watu wa tasawufu mara kadhaa yaliyo mengi yamejaa ishara, la sariha al-ibara, sio ibara za wazi.
ishara,
Yani ukiona ibara imekuja, maneno mengi ya watu wa tasawufu ni maneno ambayo yameelezwa katika ibara, lakini la sariha al-ibara, yani anategemea ishara na sio sarihwe al-ibara, sio ule uwazi wa sentesi, sio hivyo kabisa.
Al-ibara,
Ndio maana tunasema ukichanganywa na majambo, njoo kwetu kama ulivyouliza, na mimi nataka nikupeleke shule sasa, wewe na mazayuni wenzako, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Akaanza sasa kutafsiri.
Walalun humul malaikatu almakhluquna min an-nur. Kwa hiyo maana yake hapa Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anamuuliza Ibilisi, astakbarta, je, umeleta kiburi? Am kunta min alalin, au wewe ulikuwa ni miongoni mwa wale malaika walioumbwa kwa nuru? Ndio maana ya alin hapa.
Kumbuka hili Zayuni la Kiwahabi wakati linaleta tafsiri lake, alina durarul mabani na wala halina jauharul maani na wala halina rumuzun khafia na wala halina al-isharatu la bitasrihi al-ibara.
Ishara, alibara,
Haya mambo kwake hayapo, hayana, hayajui na wala hajawahi hata kuyaona katika hali za namna hiyo.
hana,
Sasa huyu ataweza kutafsiri maneno ya tasawufu huyu?
hawezi kutafsiri, hawezi kutafsiri. Na hapo Sheikh, ndio maana unaona kwamba shida ya hawa ili Zayuni pamoja na genge lake na mazayuni wote ambao wanaonekana wasionekana, shida yao ni moja tu. Akipata neno ambalo katika yale maneno ambayo waliozoea kukutana nayo likawa lina tofauti tu jipya kwake, Tatizo linaanzia hapo hapo.
Tatizo wallahi ni shida sana. Akasema walalun, na malaika. Yeye sasa anafasiri na malaika wanaoitwa alun, alalun humul malaikatun. Tena akasema humul malaikatun. Yani kwanza hapa huwezi kuweka tanwini kwa sababu kuna alifu na lam, lakini hayo ni makosa ya kawaida tu, mtu yoyote anaweza kumtokea katika lugha.
Akapotea.
Kwa hiyo hilo hatuchukulii kama ni kitu cha maana sana. Lakini walalun, lakini kadhalika na malaika, yeye akasema na malaika alalun hivyo hivyo, humul malaikatu lmakhluqun minan nur, ni malaika walioumbwa kutokana na nuru. Hapa sasa likaja swali, Yusuf Diwan, tunataka aya, tunataka hadithi au maneno ya wanavyoni wa kisalafi inayosema alalun, malaika wanaitwa alalun, ambayo wameumbwa kutokana na nuru.
Sasa hadithi.
Sasa Yusuf Diwani, tuletee dalili inayothibitisha kwamba kuna malaika wameumbwa na vitu vingine ambavyo sio nuru.
Wakati huo huo akaja mwenyewe kasoma hadithi ya mama Aisha ya kwamba malaika wameumbwa kutokana na nini?
Na nuru.
Haya, sasa tunaona jinsi anavyojichanganya yeye mwenyewe.
Sasa acha
Anataka malaika wanaoitwa alalun kwa mujibu wake kwamba wameumbwa na nuru, anataka apate ushahidi, wakati yeye hadithi aliyoileta malaika wote wameumbwa na nuru.
anataka wameumbwa na nuru.
Maana yake ukisikia wote na hao alalun kama wapo, inakuwaje? Na wenyewe wanakuwa wameumbwa na nini?
Na nuru.
Unataka ushahidi gani sasa? Si unaona anavyojichanganya?
Naye
Si matatizo haya? Ndio maana nasema hawa watu wana shida ya uelewa. Kwanza walalun, ukisikia alalun maana yake na watukufu, kwa maana watukufu ina hii ni ismul fa'il, humul malaikatu, nao ni malaika almakhluquna minan nuri lilahi, walioumbwa kutokana na nuru yake inayomilikiwa naye Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Naona mambo, ndio maana likaja alilahi, kuna ya unisba, yani kwa maana wameumbwa kutokana na nuru inayomilikiwa naye Allah subhanahu wa ta'ala katika hali za namna hiyo.
Na Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa hiyo malaika ni jamu, yani ukisikia jamu maana yake ni nini? Hata pakitajwa juzu haitoki ndani ya jamu, pakitajwa sehemu fulani haitoki ndani ya wingi, kwa sababu si hata Mwenyezi Mungu anasema tanazzalu lmalaikatu waruhu fiha.
Jamu. Ruhu fiha.
Sasa ukisikia tanazzalu lmalaika, wanateremka nani? Malaika, waruhu fiha, na Jibril wakiwa ndani yake. Jibril ni nani?
Malaika.
Sasa unaona mambo haya, hii inaitwa dhikrul khasi ba'da al-ami litambihi ala fadlin khasi, kwa ajili ya kuwazindua watu kujua ubora wa hao maalum katika hali za namna moja ama nyingine katika hali za namna hiyo.
Nyingine.
Sasa hapa aliposema walalun humul malaikatu lmakhluquna minan nur, ni malaika ambao waliumbwa kutokana na nuru alilahi iliyomilikiwa naye Allah subhanahu wa ta'ala, kalmalaki lmusamma binnuri wa amthalihi, kama vile malaika ambao wanaitwa an-nur na wa amthalihi, na mifano yao. Kwanza malaika ukiwaita nuru ni sawa, kwa sababu ndio material ya kuumbwa kwao.
Naam.
Mwanadamu ukimwita udongo ni sawa, kwa sababu ndio material ya kuumbwa kwake katika hali za namna hiyo. Balaa likaja hapa sasa, hapa ndipo akaja kupotea,
Baqi malaika, na malaika wengine wasiokuwa hao walioumbwa kwa nuru, makhluquna min al-anasir, hao wameumbwa na vitu vingine, min al-anasir, yani maji, udongo, hewa. Malaika wengine wameumbwa na hivyo, makhluquna min al-anasir. Wa humul ma'muruna bisujud, na hao ndio walioamrishwa kumsujudia Adam. Wa humul ma'muruna bisujud li Adam.
kasema wabaqil malaika, na baki ya malaika Makhluquna min alanasiri, wameumbwa kutokana na anasiri. Hapa akasema anasiri sasa ni maji, hewa, moto na udongo katika hali ya namna hiyo. Wewe nani kakwambia maneno haya? Alanasiri ni maji, hewa, udongo. Ndio maana tumesema maneno ya watu wa tasawufu lazima uwe na vitu vingapi?
Vinne.
Durarul mabani, lakini kadhalika jauharul maani, lakini kadhalika rumuzun khafiya, lakini kadhalika al-isharatu la bitasrihi al-ibara. Unaona mambo hayo?
Naam.
Lazima uwe na vitu vingapi?
Vinne.
Lazima uwe na durarul mabani, lazima ujue majengeo yamekaaje katika maneno ya watu wa tasawuf. Uwe na jauharul maani. Je, makasidi ya maana ya hapa ni nini?
Nini?
Lazima ujue.
Tayib.
Lakini kadhalika rumuzun khafia, lazima ujue alama zilizofichwa katika maneno ya watu wa tasawufu, na lazima ujue al-ishara ndani ya maneno haya na ishara la bitasrihi au la bisarihi au la sariha al-ibara, si kwa maana yani kwa ile tafsiri ya ibara iliyo wazi, haiko hivyo katika maneno ya tasawufu katika hali za namna hiyo.
Fichwa.
Sasa aliposikia minal anasir, akili yake ikamtuma anasir ni udongo, maji, hewa na moto. Wewe bwana wewe tuulize sisi wenye maneno yetu ambao tuna jawahirul maani, tuna durarul mabani, tuna yani rumuzun khafia, lakini kadhalika tuna al-ishara la bitasrihi al-ibara katika hali za namna hiyo.
Tayib.
Sasa nini kwanza maana ya al-anasir kimaarifa? Sasa ndio nakufungulia fumbo la watu wa tasawufu. Inapozungumziwa al-anasir, juz'un minan nur, ni sehemu ya nuru.
Nuru.
Kwa hiyo hata hao naambiwa baki malaika wote ni yale yale, wameumbwa kutokana na nini?
Na nuru.
Na nuru tu, katika hali za namna hiyo. Na hii ni sawa na mtu aseme mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo, lakini mwingine aseme mwanadamu ameumbwa kutokana na maji, mwingine aseme mwanadamu ameumbwa kutokana na pande la damu, mwingine aseme mwanadamu ameumbwa kutokana na mbegu za kiume. Je, hawa wanadamu watakuwa ni wanadamu tofauti eh?
Hapana.
Kwa maana ameumbwa na udongo ni mwingine, aloumbwa na pande la damu ni mwingine, aloumbwa na maji ni mwingine, aloumbwa na mbegu za kiume ni mwingine.
Mmoja. Hapana.
Si unaona akili ya hawa watu jinsi walivyo eh?
Zimeingia mafuta taa.
Yaani ni hatari unapotajiwa hizi sehemu, kwa maana ameumbwa kutokana na pande la damu. Hizi zinaitwa ni marahil wal anasir.
Ndio Anas. Sir.
Maana yake ni zile marhala ambazo anazopitia nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ukisema mwanadamu kaumbwa na udongo, ndo yule yule upo sawa. Ukisema mwanadamu kaumbwa na maji, ndo huyo huyo upo sawa. Na ukisema mwanadamu kaumbwa kutokana na pande la damu, ndo huyo huyo upo sawa.
Ndio huyo huyo yupo.
Na ukisema mwanadamu ameumbwa kutokana na mbegu za kiume, tena amshajin, ni huyo huyo tena, na wewe upo sawa katika hali ya namna hiyo. Ndo neno hilo hilo linaloitwa al-anasir kwa mujibu wa rumuzun khafia ya watu wa ilmu ya tasawufu, maana yake kaumbwa kutokana na nuru biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini ansar? Kati wataalamu wanasema ansar dharratun wahidatun faridatun min nawiha wa huwa adadu protonati nafadha min nuwati dharra. Kimaarifa ni kwamba tunapozungumza ansar tunazungumza atom. Inawezekana ikawa atom moja au zikawa atom nyingi, na hizi atom zinazalisha vitu vinavyoitwa albortonat, kwa maana protons, ambazo bila shaka zinazalisha kitu kinachoitwa nuru katika hali za namna moja ama nyingine. Na ndio maana ukisoma hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha, pale ambapo aliposema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, khuliqatil malaikatu min nurin, wameumbwa malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na aina za nuru za aina mbalimbali.
Allahu anhu. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Mbali mbali.
Ndiyo maana min nurin, hii tanwini watu wa balagha wanasema tadullu ala tanwi'i, inajulisha aina mbalimbali za mifumo ya nuru ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaumbia kwayo Malaika wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Malaika subhanahu wa ta'ala. Damu.
Hivyo lau kama mtu atasema ameumbwa malaika kutokana na anasir, ni sawa na kusema malaika wameumbwa kutokana na nuru, kwa sababu anasir ni juz'un minan nuri, ni sehemu ya nuru katika hali za namna hiyo.
Nuru. Nuru.
Kwa hiyo hakuna tofauti baina ya kusema wameumbwa kwa anasiri au wameumbwa kwa nuru katika hali za namna hiyo.
Kwa nuru.
Tofauti ni neno namna linavyotamkwa, na kwa maana ya karibu ndio hiyo anayetafsiri huyu ili Zayuni la Kiwahabi likisema ya kwamba ni nini? Ni moto, maji, hewa na udongo.
Moto, maji.
Lakini katika maana ambayo ni rumuzun khafiyan, kwa mujibu wa taaluma katika ilmu ya watu wa tasawufu, hiya nuru, ni nuru biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nuru.
Kwa hiyo hapa hakuna ambaye wameumbwa kwa vitu vingine. Hiyo vitu vingine ni ya kwako wewe na ni tasawufu ya Kiwahabi, kwa sababu maneno haya na rumuzun khafiyu, rumuzun khafiyu ambayo bila shaka ndiyo nuru biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Afia. Nuru. Na hapo shekhe, unaweza kuona fasiri ambayo ametafsiri hili Zayuni la Kiwahabi ni fasiri ambazo zile zile wanazofasiri wa Kristo.
Naam, sahih, naam. Haswa. Na ndio maana tunasema siku zote, ukiona mtu anakuletea tafsiri za ovyo ovyo, tafsiri za ajabu ajabu, tafsiri za Kiwahabi, mwambie hiyo sio tasawufu ya Kiislamu, hiyo ni tasawufu ya Kiwahabi, ndiyo yenye tafsiri za hali ya namna hiyo.
Kiislamu. Kiwahabi.
Ya kwetu sisi ina rumuzun khafi, ya kwetu sisi ina al-isharatu la bisarihi al-ibara, yani ina ishara ambazo haziendi sambamba na ile sarihi al-ibara.
Tayib.
Katika mazingira kama haya lazima uwe makini katika majambo haya, ndio unaweza kuyaelewa haya katika hali ya namna hiyo.
Una akili kubwa.
Akaja akauliza swali akasema, Yusuf Diwani aje atueleze hapa hawa malaika kwa mujibu wa kitabu hiki cha bwana mkubwa Aljaili kinaonyesha ya kwamba hao malaika walioumbwa kwa anasiri wahumul almamuruna bisujudi li Adama, ndio ambao walioamrishwa kumsujudia Adam.
Adam
Aje atuletee ushahidi wa Qur'ani au hadithi au maneno ya salafu salihi inayosema ya kwamba malaika walioamrishwa kumsujudia Adam ni hawa walioumbwa na anasiri, na wale wengine hawakuamrishwa katika. Maana yake kuna kundi la malaika waliamrishwa kumsujudia Adam na kundi la malaika wengine hawakuamrishwa kusujudiwa Adam.
hawakuamrishwa.
Kumbe walioamrishwa kumsujudia Adam hawakuwa malaika wote. Walioamrishwa kumsujudia Adam ni malaika walioumbwa na vitu vingine, sio nuru. Wale ndio walioamrishwa. Ndio maana Ibilisi hakukusujudia, kwa sababu yeye alijiweka kwenye jumla ya wale malaika ambao wameumbwa kwenye nuru, ambao hawakukusudiwa kusujudu hapo. Hii ndio fasiri iliyo kwenye hichi kitabu, ndio maelezo yaliyomo kwenye hichi kitabu. Sasa tunamtaka tuletee ushahidi katika Qur'ani na Sunna.
Tunasema maskini, lugha imekupiga chenga.
Chenga.
Twende vizuri sasa hapa. Tuishaona al-anasiri ni nini? Ni nuru kwa mujibu wa rumuzul khafi.
Naam.
Katika hali ya namna hiyo, kisha akasema wahum, kaanza na neno wa, wahum, na wao.
Wahu.
Unaona, na wao.
Wao.
Ingekuwa wao ikawa neno na hakuna, tungesema kweli waliokusudiwa kumsujudia Adam ni hawa wanaoelezwa hapa katika anasiri. Lakini neno wahum, na wao, ma'murun bisujudi li Adam, na wao pia wameamrishwa kumsujudia nani? Nabi Adamu alayhi salatu wasalam.
Adam alayhi salatu wassalam.
Sasa yana matatizo ya maneno, si maneno yako wazi kashamsi wa duhaha, kama vile jua namna lilivyochomoza na mwangaza wake, hasa katika nyakati za mchana.
Yako wazi sana Sheikh. Yako.
Maneno mepesi kabisa katika hali za namna hiyo. Sasa yeye akili yake ilimtuma wahum, na hao malaika walioumbwa kwa nuru inayoitwa al-anasiri, mamuruna bisujudi li Adama, ndio waliokusudiwa katika kumwabudia Adam, na wale al-alun au al-alina kama alivyoita yeye kwamba hao hawakuingia katika orodha ya wale ambao watamsujudia Adam. Kakwambia nani maneno haya? Hayo maneno unayosema akakwambia nani? Ni wewe hukuyaelewa haya maneno. Ni sawa kwa tafsiri nyepesi kabisa na mfano mwepesi unakuja katika hali ifuatayo. Kwa mfano tuseme askari waliovaa magwanda na askari wasiovaa magwanda, Wote ni nani hao?
Magwanda. Askari
Wote ni askari. Maana yake hawa wote matirio yao ni ya aina haya.
moja
Halafu tuseme nao wameamrishwa kupiga kwata.
piga kwata.
Maaskari waliovaa gwanda na maaskari wasiovaa gwanda, kwanza haionyeshi ya kwamba matirio yao ni mawili tofauti ya uumbwaji wao, si kweli.
Gwanda gwanda mawili tofauti.
Lakini jambo la pili ukasema wameamrishwa nao wameamrishwa kupiga kwata.
Kupiga kwata.
Hivi haya maneno wewe unayaelewaje? Ni kundi moja ndio liloamrishwa au wote kwa ujumla?
Wote kwa ujumla
Ndio maneno haya yanakuja, wahum, na wao ma'murun, wameamrishwa bisujudi li Adama, kumsujudia Nabiyullahi Adam.
na wao. Adam
Kwa lugha nyepesi, hakuna malaika ambaye aliyotolewa katika amri ya kumsujudia Adamu alayhi salatu wasalam.
Allah salatu wassalam.
Maneno mepesi kabisa, maskini kashindwa kuyaelewa, na ni kwa sababu tu hana anachojua katika hali ya namna hiyo, katika mazingira kama haya. Ukisikia wahum, hii inakuwa alwau lilatfi, ni wau ya atfi. Katika hali za namna hiyo inaatifia wapi? Inaatifia katika wale malaika ambao almusamma bin nuri wa amthalihi. Wahum, na wao hao waliokuja baada yake, ma'muruna bisujudi li Adama, wameamrishwa kumsujudia nani?
Adam alayhi salatu wassalam.
Sasa kuna matatizo katika maneno haya.
Hakuna tatizo.
Si yeye tu ndo kashindwa kuyaelewa kutokana na kirusi cha uwahabi kilichokaa katika sehemu ya ufahamu wa akili yake katika mazingira kama haya, alafu anatoa wiki. Maneno haya unaweza kuyatafuna kwa sekunde moja kabisa. Yeye anatoa wiki, mimi nampa miaka 309 ambayo waliolala ashabul kahfi katika miaka hiyo ya wewe kuweza kuyafahamu, acha kuyajua, kuyafahamu tu maneno ya watu wa tasawufu katika hali za namna hiyo.
Yani
Ama maneno makubwa yanahitaji akili kubwa katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nafikiri nimemaliza kazi.
naam.
Tunapozungumzia malaika al-alun, maana yake malaika watukufu, ndio kitu ambacho kinachozungumziwa.
Tukufu.
Na ukisikia wameumbwa kutokana na nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukasikia wameumbwa kutokana na ansari, ndio mambo yale yale tu. Ni sawa na jinsi useme mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo na mwanadamu ameumbwa kutokana na pande la damu.
Tayib. Dongo.
Ni wanadamu wawili tofauti hao.
Hapana, mmoja tu.
Sasa si yule yule tu. Ndio mambo jinsi yale. Ukisikia anasir manake ni juz'un minan nuri, ni sehemu ya nuru. Sasa huyu jamaa vipi?
Na hapo shekhe, unajua najaribu kutazama Zayuni hili la Kiwahabi namna ambavyo linavyoweza kuchanganya baadhi ya mambo. Unajua hata katika mfumo wa maneno, angalia neno lilipokaa mwanadamu kaumbwa kwa pande la damu. Tazama mfumo maneno yaliyotangulia yanabainisha hakuna neno ambalo lingeja kukaa udongo katika sehemu ambayo limekaa neno pande la damu.
Pande la damu, naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu yale maneno yalivyokaa haliruhusu lile neno likae hapa, kwa sababu sio mahala pake.
Sahih.
Lakini likifika mahala pake litakaa sehemu yake, na ukilisoma linakaa kwenye mahala palipostahili kukaa neno hilo. Ndio maana bwana mkubwa ukatumia akili kubwa.
Sahih. Na ndio maana mimi nasema shaani ya watu wa tasawufu al-isharatu la sariha bil ibara, yani ni ishara ndio ambayo inatumiwa sana katika maneno yao na sio ile sarihi al-ibara bana. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, rumuzun khafia, kunakuwa kuna alama zilizofichwa na wenyewe watu wa tasawufu.
Naam. Kichwa.
Na jambo la tatu, durarul mabani, yani mfumo wa majengeo ya maneno yenyewe.
Majengeo.
Na jambo la nne, jauharul maani. Kikosa haya mambo, usikurupukie vitabu vya watu wa tasawufu.
Tulia.
Tulia kama unanyolewa. Wewe na mawahabi wenzako mnaufasiri fasiri kiwahabi, mnafasiri fasiri kikristo, mnafasiri fasiri kihuni katika maneno ya watu wakubwa. Tuulizeni sisi wenye maneno yetu, alafu sisi tutakuwa tunakuwa tunafahamisheni. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa umeanza kuelewa, sasa unauliza haya, na mimi nimetoa majibu yaliyokuwa sahihi kabisa. Hapa kuna haja ya kwenda kwenye aya, kuna haja ya kwenda kwenye hadithi, kuna haja ya kwenda katika maneno ya wanavyuoni.
Sasa aya inafuata nini Sheikh? Hadithi inafuata nini?
Si maneno yako wazi kabisa, haya yameshajieleza vizuri kabisa, jambo limekwisha kabisa hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hakuna sababu Sheikh. Shughuli imeisha.
Hiyo vitabu unakurupukia sana vitabu vya watu, hizo ni fani za watu.
Na Sheikh hapo nizungumze kitu ambacho ni muhimu sana, ambacho watu wanatakiwa wakae huru, watazame kwa mtazamo ambao wanataka kuingiza vitu katika akili zao.
Sahih.
Tunatazama kwamba kanuni ya Mazayuni kuanzia aliyeanzisha mpaka walipofikia hapa, ama Wahabi hawa, walokole hawa, yani Ana kawaida ya kupata kitabu cha mtu mwenyewe kakiandika kwa malengo yake, na anajua kwamba malengo ya kufanya hiyo uandishi huu nilipoandika hapa, anajua nimegusa hapa, nimegusa pale, nimegusa pale.
Sahih. Sahih. Sahih.
Na mtu akifasiri kwa lugha hii, kwa lugha hii, lazima abaini kuna makosa. Ili aweze kubaini haya maneno niliyotengeneza mimi, lazima nifate mimi mwenye jambo langu.
Sahih.
Kanuni yao ambayo ndio mawahabi wote ulimwenguni hawana kawaida ya kutazama huyu mwandishi huyu. Kwa watu ambao wamesoma elimu hii, je, hii kanula hii, kwa sababu je, kuna mtu anakuambia kanula, nimeona kanula. Mimi sikusoma, mimi sio fani ya daktari, lakini nimeona neno kanula hii ni nini? Kwa daktari mwenyewe atakwambia kanula ni sehemu, ni sindano ambayo inatumika kuingizia, kupeleka damu katika mishipa, au hii inatumika kwa ajili ya kuwekea drip, watu wapate drip.
Sahihi.
Wewe unaleta janja janja zako, unaleta ibra, unajua hapa sindano ya kushonea bana, haya mambo hayako hivi.
Wewe unaleta ibra sindano ya kushonea.
Kwa hivyo kitu ambacho kikubwa tunachokiona kwa mawahabi mazayuni hawa wa kiwahabi ni kwamba wanakurupukia vitu vikubwa ambavyo uwezo wao, capacity ya akili zao iko chini mno.
Ni ndogo sana.
Maana yake sasa inafika mahala ndo wanafasiri Kikristo, na ndio maana tunasema hawa mabwana wana 99% pacha wake ni Mkristo, pacha wake
Na ndivyo ilivyo. Kwani si Ibn Taymiyyah hapa? Naomba katika kipindi kijacho tutaanza na maneno ya Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ambavyo alivyokuwa akichukua maneno akistadili na maneno ya Wakristo, na kwamba ndio akitengeneza kwa maneno hayo ionekane kwamba Mwenyezi Mungu yupo juu, na akamwita kabisa Mwenyezi Mungu ni baba, na hawa yani kwa maana sisi huku duniani ni watoto wake, ni wana, watoto wa Mungu katika hali za namna hiyo.
Ni wana. Allahu Akbar.
Na ndo hawa huu ni wakiwahabi katika hali za namna hiyo. Nikaja nikasoma yale maneno yake, eti mtume ameumbwa kutokana na nuru ya Jibril, ameumbwa kutokana na akili ya Mtume Muhammad. Kwa hali ya namna hiyo mtume ni baba. Wewe unaelewa haya maneno wewe?
Unaona kazi
Jamaa wana hatari sana hawa.
hatari kubwa sana shekhe.
Ndio maana tunawaambia lazima, ili uwe ni mtu mwenye akili sawa sawa, na hata nyinyi mawahabi kama mnataka kujifunza kweli na mpate ilmu na maarifa, tulizeni akili zenu, acheni akili zenu huru, acheni akili zenu huru. Wallahi mtaelewa vitu kwa ufasaha kabisa, wala bila tatizo la aina yoyote. Lakini ukishaanza kuingizwa katika jela ya fikra, hapo utajikuta unaingia katika, yani unakuwa mtu mjinga kuliko wajinga wote katika hali za namna hiyo. Na wewe kabisa katika akili ya kawaida kabisa, eti unakaa unatafakari kwamba watu wa tasawufu wamemfanya Muhammad ndio Mungu mwenyewe, wanamwabudia Muhammad ndio Mungu. Watu wa tasawufu wanasema kuna malaika sijui ambao hawakumsujudia. Wewe unaona anaingia akilini kabisa hayo. Hata akili ndogo tu ya kawaida. Wewe unaona kabisa kwamba mtu wa tasawufu anaweza kuwa amekusudia hicho kinachosemwa hapo. Kweli kabisa, yani hata akili yako kweli kabisa. Yaani umekaa unaona kabisa alichosema mtu wa tasawufu amekusudia hiyo maana inatolewa hapo na ili Zayuni.
Shekhe, mimi ambacho ninachokiona ambacho inabidi watu wafahamu, kama kutapatikana vijana wenye wazazi wa aina ya huyu Zayuni, wapo kwenye hasara kubwa sana.
Cheni haya mambo.
Kwa sababu gani?
Sana sana.
Kwa sababu wanajaribu kumtazama vizuri kwa kina namna anavyokuja kuzungumza, alafu anasema bwana, natoka nyumbani na kwenda kwa ajili kwenye shughuli zangu, alafu baba mwenyewe anarudi nyumbani, ndio huyu eti mwenye akili hii. Ni hatari sana ndugu zangu, tuamkeni, tuamkeni mawahabi hawa, wahuni hawa.
Mtihani sana.
Ndio maana mimi mara zote nasema wahabi kwa maana Zayuni, yani 90% ni wahuni tu. Yani ile neno shekhe ni kama tu unamvisha koti ambalo si lake, si lake kabisa, ila ukiwapa nafasi ya uhuni ndio hasa panapowafaa. Kwa sababu gani? Hauwezi kuwa unaona maneno ambayo hujaelewa, unaapa fasiri zako, sio uhuni.
Alafu cha ajabu linasoma maneno, linaleta tafsiri, halielewi tafsiri au uhalisia wa yale maneno yalikusudia nini, alafu linataka aya au hadithi katika ule uelewa wake mbaya, linataka aya au hadithi katika ule uelewa wake wa hovyo.
Mbovu.
Wewe unaona kuna vitu vya hali ya namna hiyo.
Ukisoma vibaya utajua vibaya, ukitazama
Ipo kanuni katika sharia inasema, idha buniya ala alfasidi fahuwa fasidun, yani pindi ambapo litapojengewa hukumu juu ya kitu ambacho kilishaharibika, kilishavurugika, Kwa maana kimeshakuwa fasid, kisha haribika, basi na hukumu yenyewe nayo inakuwa fasidi vile vile.
Basi.
Tafsiri ya maneno umeshayaharibu, sio iliyokusudiwa. Alafu unataka kuleta hukumu yako juu ya maneno ambayo umeyaharibu maana yake. Maana yake na hiyo hukumu kwa mujibu wa watu wa sharia na yenyewe imekufa kifo cha kawaida katika hali za namna hiyo.
Nimekufa kifo cha kawaida. Kawaida.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, ile alitoa wiki, sisi sekunde moja tumeyatafuna haya maneno na habari imeishia hapo. Alete mengine sasa, tuendelee kumpeleka darasani insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu yangu, nadhani sasa kwa kweli tulipofikia sasa umetaka kufundishwa na mwalimu yupo kwa kazi ya kufundisha, kwa sababu ulitaka kufundishwa na kiukweli kabisa tunabaini sasa kwamba unakaa na vijana wako mkisikiliza mwalimu anachokuelekezeni na taratibu mnaanza kuelewa, kwa sababu mwanzoni ulikuwa ni mbishi sana kutaka kufundishwa na kueleweshwa. Sasa umekubali. Na hii ni nafasi ya pili kama sio ya tatu. Sasa unaomba kufundishwa na mwalimu yupo anafundisha, na nadhani sasa maarifa yanaanza kupatikana, kheri zitapatikana. Nasi pia tunakuomba Mwenyezi Mungu mafundisho unayoyapata haya ya kukae vizuri kwenye akili yako, nawe uchukue hayo hayo kuwafundisha hao mazayuni wenzio, hao mawahabi wenzio, ili na wao watoke katika kiza ambacho walichogubika, ili waweze kutoka katika jela ya fikra, waweze kuacha kuipiga vita akili zenu, ili muweze kujua yale ambayo yanayokusudiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Khair nyingi zitapatikana. Kumbukeni za ndani kabisa tulizozipata ni kwamba huyu bwana mdogo huyu Zayuni la Kiwahabi hili limetengeneza mazingira ili kuja kuharibu habari zenu tunazo. Wahabi ni tawi la Katoliki ndugu yangu,
Yani huyu katumwa na wahuni wenzake kama chambo kwa ajili ya kuja kuharibu silsila yetu ya darsa zetu Uwahabi, ili tawi la Ukatoliki.
kama chambo ni tawi Ukatoliki
Wala huharibu chochote mzee, darsa zinaendelea kama kawaida, na kesho insha Allah itakuwa hewani hapa, itaonekana hewani tu.
na kupuliza. Basi bila kuambia tu za ndani tumezipata na tumezinyaka kwa lugha nyepesi. Maana yake hatuwezi kabisa mtu mchache kama wewe kutupotezea kipindi chetu. Kipindi kitaendelea kama kawaida na tutapuliza kila panapotakiwa kupuliza, kwa sababu nyinyi mliweza kupotoshwa katika historia. Basi tunagonga palipokuwa na mfupa wa pua na mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Nikwambie tu maneno yako uliyosema uliotoa wiki nzima yametafunwa kwa dakika 12 tu. Tena hata sababu ya kutafunwa muda wote huu ni kwa sababu tu ya shekhe mwalimu aanze kuyaandika ili akupate kisawasawa. Ndio maana dakika zimechukuliwa katika hali za namna hii, lakini sekunde moja tulitosha kabisa kumaliza kazi, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Nikwambie tu kikaango, Wahabi Kikangoni kinaendelea. Ukirudi tunarudi, ukija asubuhi mchana tupo kazini, ukija jioni asubuhi jambo liko mezani, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Tutaendelea katika kipindi kijacho kabisa, ili watu waendelee kubaini na waendelee kubaini na kujua uozo walionao hawa mawahabi mazayuni hawa pamoja na walokole hawa wa kiwahabi. Mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema Kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.